Jua lachomoza, jua, jua limezama, jua, oh, machweo, oh, machweo. Ochuness, Ochuness, Ochuness General.
What's up, my people? This is Witness Kibonge Mwepesi, and this is a new day, another day. It's Ochuness General's Day, you know?
And this is Ochushegi the Digital Bushman Tarzan.
Sasa hivi nitaacha kufanya hivyo. Yeah, so siku ya leo tunazungumzia wakati gani sahihi wa mtoto kuondoka nyumbani.
Okay. Iko hivi. Kwa wenzetu ninavyofahamu mimi,
Sema unavyodhania.
ninavyoonaga mara nyingi, yani ule umri wa mtoto kwenda kutoka home akienda chuo,
Mm. Mm.
huyo ndo ameanza rasmi maisha ya kujitegemea, because most of them huwa hawarudi tena nyumbani wakitokea chuo.
Mm. Mm.
Yani huyo atarudi nyumbani kuja kusalimia, hiyo inakuwaga ni moja kwa moja bye bye.
Mm. Mm. Mm.
Atatoka chuo ataanza maisha yake mengine huko.
Mm. Mm.
Lakini kwetu
Mm. Hold that thought. Hold that thought. Tutarudi huko kwetu. Kwa kuanzia ili nikupitishe kwanza kwenye sheria. Kwa kuanzia
ina sheria kabisa.
sheria si zinaleta, hapa ndio maana nakwambia sheria sisi zinaleta contradiction. Sijui umenielewa?
Ehe. Ehe.
Umri kuanzia miaka 18 ni mtu mzima.
Ndio.
Umeelewa? Ndio hiyo ulikuwa unaongelea kwamba akifika mida hiyo mara nyingi huaga 18, hata tunaona kwenye movie wana promote 18 mtoto kwenda kujitegemea.
Yes.
Umeelewa? Sasa basi, kwenye upande wa sheria ya ndoa ya kwetu ilikuwa inasema mtu anaweza akaolewa kwa miaka 14.
Kwetu hiyo.
Ala, tulia sasa nikupe nani kwetu hiyo, umeelewa?
Aha, okay.
Sasa hivi imebadilishwa na kuwa umri wa miaka 16.
Okay.
Si umeelewa? Kutoka 14 mpaka 16. Sasa basi, kwa sababu hatuongelei ndoa tutaongelea siku nyingine. Kwa hiyo sasa kinachokuja sasa kuleta contradiction hapo ni kwamba sasa huyu wa miaka 16 si hatambuliki kama mtu mzima.
Ndio.
Huyu wa miaka 16 maana yake yeye ana miaka 10, yeye ni mtoto, si ndio?
Bado hajafika kwa kisheria bado.
Bado hajafika utu uzima kisheria. Lakini kwenye ndoa anaruhusiwa kuolewa kwa miaka 16.
Anaruhusiwa kuolewa.
Kwa maana hivyo hapa tunaenda kwenye contradiction ya ndoa za utotoni. Kwa maana hivyo hii ni ndoa ya utotoni.
Da.
Aidha sheria ibadilike iwe 18
Kwa hiyo ukioa 16 sheria imekuruhusu.
umeruhusiwa. Na wewe unaweza kuoa 16 na unaweza ukaoa binti wa miaka 16. Lakini mtu mzima anatambulika kuanzia 18.
Bwana bwana.
Umenielewa hilo swala?
Kwa hiyo ikatokea wewe mwanandoa umefanya kosa la kutakiwa kufungwa, unaenda jela ya watoto.
Sasa ndo hapo sasa naomba nikupe kitu kingine, ni kwamba hii haina tofauti na vile tunavyowashangaga wa Marekani. Kijana wa miaka 18 haruhusiwi kunywa pombe mpaka afikishe 21, ila anaruhusiwa kwenda vitani.
Haruhusiwi kunywa pombe. Vitani.
Ndo maana yake hiyo sasa. Umeona eh? So
Da.
now tunakwenda kwenye hii sheria sasa. Nataka niendelee hii sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Sheria hii
Tumefikaje kwenye ndoa hatujamalizana na huyu kijana anayetakiwa kutoka nyumbani?
mimi nakuongelezeshea sasa ili tuje huko.
Au ni chombeza?
We hii ni ile hii ni nani? Ni ile ilikuwa chombeza.
Ehe.
Sasa huku nakuja ni chombeza ya kilichokuwepo. Umeona?
Ehe.
Au ama sivyo mimi nafikiri kwamba mimi nilikuwa nataka tu moja kwa moja kwenda pia na kuangalia tamaduni mbalimbali. Lakini pia wewe ulikuwa unaniambia kitu fulani hapa, nikakwambia bwana hebu hicho kihold kuhusiana na namna gani ambavyo sisi tunakuwa tunafanya kwa sisi.
Aha. Aha.
Umeelewa? Kama hivyo ulivyoongea kwamba akifika 18 anafanya nini? Anasepa.
Aha.
Lakini sasa kwa upande wetu sisi akifika 18 tuseme au akaenda chuo, anakwenda alafu anarudi. Si ndio?
Unajua ndio ilivyo. Na naweza nikatetea kwa nini inakuwa hivyo.
Mm.
Wenzetu kule waliipitisha mpaka sheria ya kwamba Kila kampuni au sehemu yoyote ya nani unatakiwa kuajiri walau mwanafunzi mmoja au wawili
Mm. Mm. Mm.
wa ile si unajua wanafanya kazi kwa masaa, kwamba mtoto anaweza akatoka zake shule akapita pale akapiga kazi lisaa lake limoja, kwa sababu na huyo ni tangu mtoto wa shule ya msingi, sawa.
Yeah. Mawili. Mm. Anajua kwamba akifika umri wa 18 lazima kuwe kuna kazi.
Ehe. Kwa hiyo ni utamaduni wametengenezewa. Leo hii mtoto wako anatoka na miaka 18 yake sijui kwenda chuo, hajawahi kufanya kazi popote.
Mm. Eh.
Hata anapotoka chuo bado atarudi home kusikilizia michongo, kwa sababu mifumo ilivyowekwa.
Mm. Eh. Which mi naona sio, no, imewekwa na nani? Naona mfumo sio mzuri.
Witness, mifumo ilivyokaa kwetu bado hatuja ni kama hawajaaminika watu kwanza kufanya kazi wakiwa wadogo. Kwa nini watu wasipewe hii mifumo mizuri ya kufanya kazi mapema tu?
Kwa mfano mi naweza nikaongelea kwamba akifika mtu, kwa mfano unachokijua, mi nafikiri tuna overwork watoto kwenye shule, tunatumia muda mwingi wa kujifunza masuala ya kimaisha darasani. Sijui unanielewa? Mtoto, kwa sababu mtoto akienda shule au mtu mzima akienda shule, yule mtu mzima ambaye anaweza kusema mtu mzima mteke, yule wa awali hapa, ana 18 yake, anaenda shule kule ndo anakuanza sasa kupanga nyumba na wenzie, nyumba zile za kushare, wanashare na wenzie, kwa anaanza kuwa responsible pale. Bwana wewe utanunua mayai kila Jumatatu, wewe utafanya nini, wewe utafanya nini. Lakini pia kuna muda wa kutosha shule na kuna muda wa kutosha yeye kuweza kufanya kazi zake za ziada ili aweze kujikimu kimaisha.
Mfumo wetu unaruhusu hivi?
Kuna sasa mfumo, shida ndo muda. Kama mtu anatoka shule saa 5.
Witness, nikiwa shule ya msingi nilikuwa naishi kwa mjomba wangu Morogoro.
Mm.
Natoka shule saa 8.
Eh.
Saa 8 hiyo natakiwa niingie tuition saa 9.
Mm, ndio.
Tuition natoka saa 11.
Eh.
11 nikifika home ni saa 12.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi nyumbani niliwekewa mfumo fulani hivi ambao swala la michezo au muda wa ziada nilikuwa nakumbana nao Jumamosi na Jumapili, ambapo Jumamosi ni lazima nitaenda kanisani Sabato, nikitoka ndo nitajua kama ni mnaenda kutembea kwa ndugu na nini.
Mm. Mm.
Jumapili ndo siku yangu ya kujimwaya mwaya.
Mm.
Lakini zile siku za kawaida ninaporudi nyumbani ile saa 12 nitatakiwa ni kama ni kuoga pale, unatafuta msosi.
Mm. Mm.
Saa 1 hivi nilikuwa ninatakiwa niende. Anko wangu aliniwekea ratiba nyuma ya mlango wangu wa chumbani kwangu, ratiba ya masomo nyumbani.
Mm.
Nafungua mlango naenda kuangalia leo unasoma nini, unapiga lisali moja.
So that means, kwa mimi, that means,
Yote hayo matokeo yake ni huyu mwanamuziki leo hii.
so hiyo ndo kitu ambacho kinachokuja kunishangaza kwamba mi naona kama watu wanabanwa sana kufundishwa vitu ambavyo mara nyingi
Okay, tunatumia muda mwingi sana sana kusoma, alafu na ndio maana tunachelewa sana kufanya maisha.
kusoma, Of course.
Mtoto anaenda shule miaka 7. Mnamzungumzia mtoto wa Kiswahili tu.
Mm.
Miaka 7 anaanza la kwanza.
Mm.
7 plus 7 14.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Anamaliza darasa la 7 na miaka 14.
Mm.
Tuliobatika kidogo tuliwahi kuanza, tulianza na miaka 6, nilimaliza darasa la 7 na miaka 13.
Mm.
Lakini 14 mtu amemaliza darasa la 7.
Mm.
Form 1 15.
Mm.
Sawa. Tunachukulia anamaliza mpaka O level, A level, mtu anakuja kutoka hapo ana miaka yake 20 ngapi sijui 21 20 ngapi.
21. 21, 20 ngapi? Na bado anatokea nyumbani na bado anaomba nauli nyumbani na bado muda wa kufanya kazi hakuna
Anatokea. Of course. Hata akienda chuo kwenda kutafuta lile geto la kushare, bado kodi na chakula na kila kitu vinatokea home.
ni nyumbani. Which is not is, yani kuna kitu hakiko sawa hapa, kwa sababu maana yake kwanza ipunguzwe muda wa masomo, pia kazi za part time hawa waruhusiwe kufanya, kwa sababu kuna aina ya kazi.
Leo hii ndo maana mitaani Madogo wengi wa Kichaga wana maisha mazuri kuliko hao watoto. Yaani unamkuta dogo kamaliza standard 7 to 10 anaenda kwa kaka yake da.
Ambao waliosoma.
Sawa, akifika hakuna mtaa usio na duka la mangi na hakuna duka la mangi lisilo na dogo. Sijui unanielewa?
Bara.
Dogo ambaye baada ya miaka 3 atavuta dogo.
Yes. So that is, huo ni utaratibu mzuri. Swala linakuja, mi sioni kama kuna necessity. Mi bado naishia pale, niko pale pale kwamba sioni kama kuna necessity ya kusababishia watu wasome. Unajua wanasoma sana kiasi kwamba hata tunapoteza wale ambao ni visionaries. Kwa mfano kama hapo, of course a visionary do not need someone amplant vitu kwa sababu yeye anatengeneza, unaona. Na ndio maana kuna mwalimu mmoja alisema kwamba kama huyu ni footballer basi hamna masomo ya football.
Mimi nasema
Umeelewa? Kuna baadhi
kuna hata mbunge mmoja bungeni aliwahi sema ya kwamba kuna hizi jamii za wafugaji. Wengine wanapeleka watoto wao shule kufuta ujinga.
Yeah. Of course, ajue kusoma, kuandika na kupiga mahesabu.
Sawa? Ila instead of huyu mtoto wa mfugaji akaende akafundishwa kuhusiana na vile vitu ambavyo nyumbani pale vipo, kwa sababu unamkuta baba yake ni tajiri mno wa mang'ombe na manini huko, ila wanashindwa tu biashara.
Ndio. Na wengi wao waga hawajasoma kihivyo. Of course, ile kiprofessional sasa.
Yule dogo
Kiprofessional.
akatokea kuwa amesomea kile, lakini mtoto anaenda kusoma vitu vingine, akirudi nyumbani likizo anakutana na mfumo ule wa kuchunga na kukamua ng'ombe, vitu tofauti na anavyovifanya, na hivi ndo atakuja kuviishi akimaliza hiyo shule.
Of course.
Mimi sioni kama kuna shida watu kusoma sana, ila kuna tatizo la mitaala yetu kuwa inakula muda mwingi for nothing.
Of course.
Yani kwa sababu kusoma sana ndo inatupatia sisi hao madaktari, inatupatia hao marubani, inatupatia wataalamu wa vitu mbalimbali.
Yani no, the thing is mimi binafsi ni kwamba kama kuna mtoto ambaye anataka kuwa dokta na asome sana, lakini kama anataka kuwa kwenye sekta nyingine hivi,
Sasa tuna mifumo ambayo inakuwaga ni vigumu mno kuchungulia talents.
tatizo na nyeli liko hapo.
Yani inakuwa ngumu mno kuchungulia vipaji na kuvigundua mapema. Wenzetu nje wanatoa hao wakina Messi, wanatokea kwenye academy za nani huko. Ni kwa sababu wanajua kuchungulia kwamba ile talent, Messi ni ajui chochote zaidi ya mpira.
Academy zenyewe tunazo ngapi?
Sijui unanielewa?
Yeah.
Heshima yake ipo hapo, dunia inamheshimu hivyo. Ronaldo hajui chochote zaidi ya mpira. Lakini ni watu mashuhuri, ni watu wenye heshima zao leo hii kwa kile wanachokifanya. Huku kwetu mifumo ilivyo, hatuna ile utaratibu wa kuchungulia na kuvijua mapema. Unajua shida nyingine inahitaji umakini mno kwenye swala la kuona vipaji mapema.
Yeah.
La sivyo, unajua kila mtoto ana kila kipaji. Kwa sababu utotoni, ndio maana unaambiwa utotoni kila mtoto wa kiume ni mcheza mpira.
Of course. Vinakuja kuuliwa. Mimi binafsi naonaga kama vinakujaga kuuliwaga shule. Shule ndio vipaji vingi vinauliwa. Kwa sababu ni, yani kwa sababu pia hamna watu wanaweza kuidentify kwamba huyu anatakiwa awe kwenye masomo haya, madarasa haya au nini.
Ndio maana nikasema inahitaji akili, kwa sababu kila mtoto anajionaga ni mchoraji, utamkuta anacheza mpira, kila mtoto anafanya kila kitu.
Yeah, sa pia kingine tunaweza tukasema, kwa mfano unaweza kuna jamaa ambao nimeshawaona kwanzia basi tufanye umeshamaliza kusoma. Kuna mtu mwingine yani kwa maana hivyo kuanzia 18, kwa sababu mtu mzima ana uwezo wa kuanza maisha. Kuna mtoto ana miaka 18, 19, tunaita mtoto kwa sababu bado anakuwa bado nyumbani. 20 mpaka 20 mpaka 50 mtu bado yuko nyumbani. Kazaliwa kwenye chumba kile kile na amezeekea kwenye chumba kile kile. Hafanyi, yani ni yupo hapo. So inakuwa very confusing kwamba kwa nini wewe mtu mzima uko bado nyumbani. Kuna dogo mmoja juzi naongea naye nikamuuliza, wewe bado uko nyumbani? Akaniambia, nikamwambia unafanya nini nyumbani? Akacheka. Unaona nini? Kwa sababu bado hana platform nzuri au hana mfumo mzuri ambayo yeye kumsaidia kuanza nini? Kuanza maisha. Wewe ulianza maisha ukiwa na miaka mingapi?
17.
Na mimi pia nilianza na 17 hivyo hivyo. Umeona eh?
Sasa mimi ilinibidi.
Wewe ilikubidi. Lakini mimi ili
Yaani ile huna namna.
namna ya wewe lazima uanze maisha mwenyewe.
Utaki utalala juu ya mti.
Sasa kwa mfano kama mimi nashukuru tu Mungu kidogo kwamba nililelewa na Canadian stepdad ambaye alikuwa amenifundisha kwamba nikifika 18 nakula kuona. Bahati mbaya.
Mimi hamna cha kufundishwa, ni mtaa umenifunza ya kwamba wewe unatakiwa, yani unajua bwana, Mfano nisingepitia vile. Maisha yamenifunza kuishi, nimeishi kwenye majumba ya watu, wamenipa hifadhi vizuri kabisa kwa sababu ilinibidi nitulize wenge nipewe hifadhi. Nimeishi kwenye mageto ya washikaji wana, nikaja nikajitokea nimejikuta niko kwangu, namna ambavyo nimejikuta niko kwangu najua mwenyewe, lakini ilinipasa.
Sasa Ilikupasa. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikishauri hapa ili wakati tunaelekea ukingoni. Sawa. Kuna jambo ambalo nilikuwa nafikiri la msingi. Kwa nini tusingerudisha madarasa 4 kama zamani? Kwamba umetoka zako darasa la 4, umeingia zako sina miaka 7.
Lile tulikuwa tunaliita la mkoloni.
Lile la mkoloni lile lilikuwa kabambe lile. Noma sana. Alafu watu wa zamani unaona walivyokuwa wako vizuri kwenye, walikuwa vizuri juu na wanasoma madarasa 4 tu, yani mambo yanaenda yani fresh.
Hatari.
Watu mnasoma.
Hasa leo hii manne nyinyi mnaweza kutuliza wenge na mitandao yenu.
Inawezekana kwa sababu ngoja kwanza nikwambie, tuseme tunasoma 4, si ndio? Alafu ingefuata miaka 2 ile ya hiyo ya elimu ya hapo baadaye kidogo. Alafu then ikafuata miaka 3 ili
Okay, yani mimi ndo umerudi pale ambapo nilikuwa nasema hii mitaala iangaliwe tena. Watu wana spend time kubwa sana shuleni. Leo hii mtu anakuja kumaliza yani kamaliza masomo sasa anaanza kutafuta kazi ana miaka 30 30 na sawa.
Sasa
Hapo wazazi, ndugu, jamaa wanamcheki kwa namna ambayo sasa hey, huu ni muda sasa wa kula matunda yetu. Mshahara wake wa kwanza kila mtu anausubiri. Huyo ni mtu ambaye hajanunua kitanda, hajalipa kodi, hajafanya chochote bado, na mzazi anakwambia sasa huu ni muda wa kusomesha na wadogo zako ujue. Tumehangaika mno kwa kweli.
Sasa umeona kwa mfano kama anatumia muda mrefu sana kusoma.
Hajapata mchumba huyo.
Haya, kwa mfano kama hapa tumeona ni huu mfano wangu hapa, kama wakifuatisha huu manake watu watamaliza shule wakiwa na miaka 15 16. Kwa hiyo ukiniambia ninaolewa baada ya 16 niko sawa.
Nakumbuka ulienda Egypt.
Yeah.
Uliporudi ukaniambia alo, nimekutana na madaktari wadogo kabisa miaka 25 26, daktari bingwa.
I say. Roho inaniuma mpaka leo.
Ndio ilipaswa kuwa.
Naona hivi
Sasa leo sasa nenda hospitali yoyote kakutane na daktari ana miaka 22 23.
Asubutu.
Namna utakavyomwangalia na unamwangalia kwa namna ya kutomwamini. Sio, unanielewa?
Kwa kuanzia kwanza atakuwa anatumwa, we lete hii sindano hiyo. Lete
Kwa hiyo kuna namna hata watu wakibahatika kupata elimu mapema hawaaminikagi pia maofisini kwa huku kwetu.
inakuwa nzuri. Hii ni kwa kwetu, lakini madaktari ni very young and I'm like I was very happy, impressed pia at the same time. Pia kama hii tukimaliza mapema shule 15 16 watu wanaweza kuoana.
Kwanza ushafika ofisi ambayo ina vijana wengi, wazee wanavyowatreat.
Subiri sasa.
Wewe una muda wewe.
Subiri sasa nikwambie pia moja ya sababu, naona umeshtuka tu kwamba 14. Moja ya sababu watu walikuwa wanamaliza mapema shule. La saba nani akiwa na miaka 7 akiongeza miaka yake 4 ya kugraduate ile tayari unakuwa tayari uko vizuri. Kwa hiyo unamaliza shule ukiwa na miaka 11. Kwa 12 unasikilizia kuna lolote, wa 13 kuna unasikilizia kuna lolote, wa 14 ona huyu wa kuolewa huyu unaona hana lolote anaweza kulifanya hapa, anatujazia choo hapa aende kwa mumewe.
Miaka
Lakini pia hii 14 yenyewe ilikuwa lazima upate idhini ya nini? Ya idhini ya government. Umeelewa? Yaani mahakama iridhie. Ukifika 15 mzazi anatakiwa aridhie. Lakini kuridhia huku ni kwa mtoto wa kike zaidi. Wa kiume inakuwaga kwamba bwino bwino. Unaona? So kiufupi, msibweteke, msilaze akili. This is Ochuness General. Unatakiwa uondoke nyumbani au uanze kujitegemea ukiwa na miaka 18, wewe ni mtu mzima. Kama wewe uko nyumbani una miaka 18 mpaka sasa hivi una miaka 50, ni mtu mzima hovyo.
Wewe.
Sasa nini si mtu mzima inasema sheria au nini?
Iko hivi. Wapo waliotokea kujikuta nyumbani baada ya kujikuta kwamba unajua elimu nao waga inapumbaza eh?
Sio mimi naonaga asilimia kubwa.
Kuna watu wamesoma sana, alafu muda alioupoteza kwenye masomo yake amefika time yani kiwango cha elimu na kazi zinazopatikana ye mwenyewe anaona roho inamuuma.
Haviendani. Si ndio maana wanapotezea watu muda, ndio maana nasema.
Kwa hiyo unamkuta bado yupo nyumbani. Kwa hiyo tumlaumu yeye au tuilaumu system?
Hapo unatakiwa vitu vyote vinani viwajibike.
Alafu pia kuna mwingine sio yeye, kuna mwingine ni mzazi Kasomesha kijana wake kwenye level ambayo kila kazi inapokuja mzazi anamwambia wewe unafanyaje hivi, msomi mzima, tulia.
Kwa sababu kwani mimi ndo kasababisha. Tatizo hiyo. Lakini pia no, subiri kwanza, subiri kwanza, bado siwezi kukubali kwamba
Kwa hiyo tengua kauli yako ya kuita watu wa mtu mzima ovyo. Si support watu kuwa nyumbani muda mrefu, lakini
swala ni kwamba mimi bado sikubali, yani okay, ninashindwa kutengua kauli yangu kwa sababu you are a mind of your own, umeelewa?
Wewe kuondoka nyumbani ilikubidi na wewe.
Ushakuwa mtu mzima. Ushakuwa mtu mzima. Kama umeshakuwa mtu mzima, maanake kuna certain things unatakiwa wewe mwenyewe binafsi uweze kuwaza kwamba okay, kazi moja uanzisha nyingine. Sasa mzazi anakuambia eti hiyo kazi haikufai kwa elimu uliyosoma. Okay fine, hamna mtu anaanzia juu, lazima uanzie somewhere. Na pia hili ndio inasababisha wasomi wengi kama unavyosema anashindwa kuamua kufanya kazi ya aina fulani kwa sababu anakuwa anawaza, bwana, nimesoma miaka yangu 20 yote hii nakuja kufanya kazi ya 300,000. Umeelewa sasa hilo swala? Na mwingine anasoma amekaa, mwisho wake anaamua basi ngoja nifanye tu biashara, na kasoma miaka 20.
Witness, mimi kuna time ilifika nilishindwa kumsema mtu ya kwamba wewe ni lezi huko nyumbani hadi sasa hivi, kwa sababu kitendo cha mimi kuondoka mwenyewe na kwenda magetoni huko kutafuta mambo yangu kimpango wangu ilinibidi, kwa sababu nakaeje na mama chumba kimoja. Yaani kila nikicheki naona mimi nishakuwa bi mkubwa yupo kwenye chumba kimoja. Na mimi siwezi lala hapa na bi mkubwa. Kwa mimi nikajikataa kimpango wangu.
Sawa sawa.
Mimi ilinibidi. Sasa kuna mwingine ukimwambia kwamba we ni mzembe atakwambia wewe mwenyewe ulipenda. Kwa hiyo nabaki naangalia afu naona okay.
Umeona? No, but tunahitaji kuinflict watu kwamba ukishafika 18 uanze kufikiria namna gani utaishi.
Of course hilo ni kitu na support kwamba bwana miaka 18 kadri uwezavyo uwe umeshaamsha nyumbani.
Unaona? Of course. Uamsha mawasiliano na nyumbani, kuna support huwa bado zinakuwepo.
Na pia kuna familia nyingine wako vizuri sana katika kusupport.
Hata wanyama, mi wanyama wananishangazaga sana. Pia wanyama pia wanakuwaga na hiyo kitu.
Wana muda kurelease watoto.
Wana muda wa kurelease watoto, bwana nendeni nendeni. Na tumeshuhudia sungura sijui nini, sisi tunafuga.
Yes.
Unaona. Anyways, this is Ochuness General and this is Witness Kibonge Mwepesi, and unaweza kunipata kwenye my Instagram page ambayo ni witness.kibongemwepesi. Kwenye all digital platforms unaweza ukanipata kama Witness Kibonge Mwepesi ukitaka kusikiza ngoma zangu mpya za zamani na za sasa.
Naitwa Ochu Shegi, the Digital Bushman. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Ochu Shegi na platform zote za kuuzia miziki.
And we are singing out as Ochuness General.
General.
Oh, Mawio, Mawio,
Mawio,